Masudi, kilichofanya unibake ni kitu gani?
Zura, mimi nilikuwa sina sababu ya kukubaka, lakini kuna kitu ambacho mimi kilinisukuma kufanya hivyo, na unafahamu fika ni jinsi gani ninavyokupenda Zura.
Hivyo una akili? Unajielewa? Utanipendaje mimi mke wa mtu? Yaani kukuomba msaada unisaidie, malipo yake ndo kunibaka, si ndio? Hmm? Ulizamilia, uliamua na ulikipanga kwa unibake. Kwa nini? Niliwahi kukosea wapi au niliwahi kufanya
Masudi mpenzi.
Bea mpenzi wangu.
Masudi, naomba niache.
Lakini Bea, hicho unachokifikiria ni tofauti. Wala mimi sipo kunaponifikiria mpenzi wangu. Eh? Yule pale mdada alikuja mimi kunisalimia, ni shemeji yangu.
Kwa nini ukasalimia pale nikashtuka? Yaani kwa nini? Kama ni shemeji yako.
Bea, unajua fika toka umeenda chuo ni muda mrefu mimi na hatujaonana. Kwa mimi nilivyokuona pale umenisurprise kikweli. Na ndio maana mimi nilistuka. Sasa kuna tatizo gani hapo mpenzi wangu? Bebe acha hasira bwana, naomba.
Masudi, naomba niache. Niache.
Labda kuna kitu ambacho utakuwa hujakielewa. Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Yule pale unamuona yule dada, yule ni shemeji yangu. Kuna rafiki yangu anataka kuoa mke wa pili. Kwa hiyo alikuja pale mimi kuniomba ushauri.
Kwa wewe mshenga? Wewe mshenga?
Lakini Bea, hakuna sababu mimi nawe kugombana kwa sababu ya watu. Naomba unisikilize. Yule pale ni shemeji yangu, amekuja kuniomba ushauri, nataka kuongezewa mke wa pili. Kwa kana kuna maswala ananiuliza, shemeji, mimi nifanye nini? Kwa hiyo mimi nikawa najaribu kumshauri, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusu mimi na yule binti. Unanifikiria vibaya mpenzi wangu Bea. Eh? Bea, tafadhali bana, naomba unisamehe. Yaani kama unahisi mimi kuna kitu chochote nakufanya, mimi siwezi kufanya hivyo Bea. Tafadhali Bea. Nakupenda sana Bea. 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 Cheka basi. Bea.
Ole wako jirudie tena. Tutaonana wabaya.
Cheka basi.
Sitaki.
Cheka.
Sitaki.
Yaani na maana mwanamke ni kama muda umeenda hivi. Mke wangu ni changamoto sana hizi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try.
Kelele bana, sio. Sasa mke wangu hapatikani kaenda wapi? Na sio kwamba mimi kaondoka basi simu inachaji. Lina ngoja. Sikaenda kwa Masudi. Yes. Wewe Masudi.
Halo.
Unakuwaje?
Fresh wangu kweli.
Mbona kama umelala hivi?
Sasa wafikisha saa 5 babu.
Ni saa 5 kweli Masudi, ila sasa yaani kilichofanya kupigia simu ujue kiukweli mpaka sasa mimi mke wangu hajarudi. Sasa sijui kwamba huko alipofika umemwambia kitu gani? Yaani sielewi mzee wangu.
Mimi mbona mke wako hajafika nani ofisini hapo?
Unasemaje wewe?
Hajafika mkeo mimi. Na mimi kwa ofisi nimefunga saa 2 kabisa.
Masudi, mke wangu hajafika, mimi hadi nimekuja katoka kaja huku kwako.
Kaka, mimi ningemuona ningekwambia tu kwamba shemeji kaja.
Tutaongea kesho.
Ah, huyu mtu kamwambia au vipi? Au huyo mshenga na mawasiliano naye? Halo? Salamu alaikum. Hali nzuri. Mahaba. Au alikuja mmoja. Alikuja mmoja na bahati nzuri japokuwa na kulialia kwake ametoa milioni 1. Ametoa milioni 1. Nisikilize mwanangu. Unajua siku zote huwa hakuna hela ndogo na hauwezi ukakataa hela. Unaona eh? Lakini nimeipokea, lakini baada ya huyu kulialia tu sana, amelialia kiukweli kalia. Unajua toka nimezaliwa na umri wangu umefikia huu hapa, sijawahi kumuona mtu analia paka anagalagala kama vile. Kiukweli amegalagala, amelia kwa kugalagala. Sasa tuachane kwanza na hayo. Hiyo milioni 2 hajatoa, kiukweli hajatoa, isipokuwa alikuwa anaongelea tu kwa atamalizia hiyo milioni 2 kamili, hajatoa. Sasa sikiliza, swala la ujenzi liko pale pale nani mwanangu, yani tusi ende mbali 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 sana, lakini swala la ujenzi liko pale pale, isipokuwa sasa mwanangu haikataliwi. Sasa sikiliza. Alo. Kasirika na kakata simu. Lakini sasa katika hali kama hii, mimi tayari nishatumia 400,000. Nimemwambia milioni 1, kwa hiyo 400,000 zaidi milioni itakuwa 600,000 imebakia. Sasa hapa cha kufanya, amekata simu na maisha kakasirika, nitaenda nikaongea naye huko huko. Mimi ndio mkubwa bwana. Yeye mtoto atabaki kuwa mtoto tu, shauri lake.
Baby. Baby. Baby vipi?
Mke wangu Lina.
Yaani we unashindwa kujua
Hebu nisikilize Lina. Unajua sasa hivi naona sasa umezidi kuvuka mipaka.
mimi?
Unajua mimi sasa hivi yani majini yangu mimi yashaondoka, sitaki hata kelele nayo.
Umetoka wapi? Nijibu, umetoka wapi Lina?
Nyumba ya kwangu mwenyewe unaniuliza mimi nimetoka wapi?
Lina, tafadhali naomba useme umetoka wapi.
Matutu kweli umeota mapema.
Kwa ina maana mimi naye nani ambaye kamoa mwenzie?
Mimi nimekuoa wewe.
Nani wewe? Eh? Yaani mimi naongea afu unaongea? Hebu nisikilize Lina. Yaani unajua mwanaume anakupenda. Mimi sitaki upotee wewe.
Matutu unanipiga mimi?
Sio kukupiga, naweza ndani nikakuua, mshenzi mkubwa wewe.
We kama nani?
Mimi kama nani?
We kama nani unanipiga humu ndani?
Yaani hujui kama mimi ni mume? Mimi ni mume wako Lina. Nilipiga goti chini na ubani kwa ajili ya kukuoa wewe mshenzi wewe.
Ndio maana nimesema wewe umeota mapembe humu ndani. Sasa subiri nikuonyeshe. Wewe si jeuri, wewe si umeota mapembe, subiri.
Yaani wewe unaonyesha mimi. Yaani leo mwanamke ndo anakuua. Hivi mwanamke nini kitu gani? Eh? Wewe una adabu ni
Subiri nikuonyeshe. Mpuuzi wewe.
hii?
Nenda mwana wako enda.
Yaani ina maana kukwambia ukweli unaamua kunitupia begi langu, si ndio? Nisikilize Lina. Mimi ni mwanaume, sawa? Mimi ni simba. Mwanaume anaishi popote pale.
Yaani humu nyumbani kwangu nikuvishe mwanaume, nihangaike mimi kwa ajili yako mpaka watu wote wananicheka. Alafu leo mimi unanipiga.
Lina, hakuna mwanaume yoyote katika hii dunia anaweza kuvumilia ujinga wako.
Nenda bwana mwana wako enda. Na hapa nyumbani kwangu ona kama kituo cha polisi. Mwenda wazimu wewe.
Ya bide bitanzi chapima. Baba, mbona kama jini? Vipi ndugu yangu? Mbona kinyonge?
Oh, kimewaka kaka.
Sasa kimewaka kibanda, nyumba imeungua, kitu gani?
Yaani poa, shemeji yako Lina kazingua sana. Yaani Lina kazingua kiasi cha kwamba sio nikwambiaje mwanangu. Yaani
Hebu ngoja kwanza. Unajua yeye jana usiku umenipigia simu na nikakuelekeza kabisa shemeji hajafika hapa.
karudi leo asubuhi kalewa. Yaani hivi unajua Lina kama mlevi.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja. Njoo tuongee kwanza.
Oh.
Maana utazidi kunimalizia uono. Njoo.
Unajua Waswahili wanasema kisichoriziki siku waga akiliki. Sawa. Changamoto za Lina ndugu yangu nimeshindwa kuzivumilia Masudi. Yaani kiukweli nina uvumilivu sana, lakini kwa hicho ambacho kakifanya jana. Unajua mimi mpaka nakupigia wewe simu. Lina nyumbani hayupo na hakulala mpaka leo tunavyoongea asubuhi ndo karudi.
Mimi unajua unanichanganya. Unajua ulivyonipigia simu usiku. Nikakwambiaje mimi shemeji hajafika. Yaani huwezi amini. Mimi hapa ofisi nimefunga saa 2. Sijamuona shemeji kufika hapa.
Masudi, mbaya zaidi Lina karudi tofauti na alivyoondoka. Kwa sababu alivyoondoka Lina akaondoka na pochi, akaondoka na begi, akaondoka na chochote. Lina kodi kawaka bro, kapendeza Lina, afu mbaya zaidi karudi kalewa. Ah, wamesema nimeshindwa kuvumilia.
Sasa Matutu, unajua mahusiano bwana yana changamoto sana. Sana sana, na usipokuwa mvumilivu kiukweli huwezi ukaishi na mwanamke.
Sijui atakapatwa na shetani gani ndugu yangu. Kwa Lina anayumba yumba hivi ananionyesha. Mimi brother, mimi nimeshindwa kuvumilia, nimepiga kofi hilo Masudi. Ai ai ai.
Ooh, ooh, mm. Nimezunguka kila manjia kumsaka mwenza wangu, usiku nikasali pia uitike dua zangu. Nimetafuta na kukosa pia kufanana na pispa zangu.
Sawa? Yaani Zuhura sawa? Alikuja jana jioni hapa ofisini.
Do.
Unajua kesi imeanzia wapi? Kanikuta mimi nazungumza na Zuhura Bea. Tumepiga zetu story, ghafla huyu hapa.
Alafu angalia hicho kifana sasa. Wewe unajua yule mtoto kwa kishua kishua mambo si kaanza oh. Mambo Masudi mpenzi. Baba.
Wewe unafanya nini hapa?
Sikiza Matutu.
Ah, Masudi sikiliza. Wewe unafanya nini hapa? Wewe unafanya nini hapa? Lina ondoka.
Matutu sikiliza.
Masudi nisikilize, mimi nakuheshimu. Lina ondoka. Lina ondoka.
Sikiliza. Hebu msikilize kwanza mwenzio. Wewe unajua
Masudi nimsikilize nini Lina? Au kwa hiyo mmepigana simu, si ndio?
nisikilize Matutu. Wewe ni mwanaume, unatakiwa uwe siasa.
Nisamehe mume wangu.
Huyu ni mwanamke, alafu hapa barabarani ndugu
Bro, aliyofanya huyu mwanamke ni makubwa, siwezi kumsamehe. Lina ondoka.
Matutu msikilize, huyu mwanamke. Oh, sikiliza Matutu. Hebu msamehe bwana hapa barabarani ndugu yangu. Ngoja, Matutu, ngoja.
Bro, alichokifanya huyu mwanamke akivumiliki Masudi. Kwa maana kumbe unanikataa, una target kwamba nyinyi wewe nani mshawasiliana, si ndio? Lina ondoka ujue.
Ngoja, ngoja. Matutu sikiliza. Matutu nisikilize. Shemeji tulia.
Nisamehe mume wangu.
Matutu sikiliza. Huyu kashakosea, amejifunza. Eh? Sasa unachokifanya hicho Matutu unakuwa unakosea. Sisi yetu na madhaifu yetu.
Masudi sio madhaifu ya Lina.
Shemeji. Mume wangu naomba unisamehe, mimi sirudi tena.
Mke wangu umenikosea sana yani.
Nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Lina ustahili kwa yani Lina. Yani
Nisamehe, nisamehe mume wangu, sirudi tena.
kwa nini umenifanyia vile? Kwa nini yani Lina sikiza, kwa nini unanidharau? Okay, ulikuwa wapi? Huyu ni rafiki yangu. Wewe niambie tu ukweli, ulikuwa wapi? Kwa mwanaume, si ndio? Ulikumbuka kutumia kinga? Ulitumia kinga Lina?
Ndio mume wangu, nisamehe. Mimi sijafanya, mume wangu sikiza nikwambie, mimi sijafanya kwa kupenda. Wewe mwenyewe unajua pale nyumbani hakuna TV. Mimi nikasema niende huko nikapambane mume wangu ili hata mpira ukitokea usiende sehemu nyingine uangalizie tu nyumbani. Lakini mimi sio kama nimefanya kwa kupenda, nisamehe.
Matutu. Hapa barabarani ndugu yangu, hebu mfano maamuzi ya kiume ondoka mkaongea nyumbani. Hapa kweli barabarani kweli ndugu yangu kweli. Huyu mwanamke tunadhalishana kaka. Yaani udhaliliki, adhaliliki yeye tunadhalilika wote.
Ndio nyumbani. Nisamehe mume wangu, nimekosa.
Bado mimi Zuhura, Mariam, Bea. Hivi siku amenikamata wale. Haya.
Kwa mume wangu umenisamehe kweli?
Ah, nimekusamehe mke wangu. Lakini masuala ya kunipiga piga sitaki. Yaani mpaka muda mwingine navimbaga.
Mimi sikupigi tena. Ndio maana nikakuomba mume wangu nisamehe.
Kweli.
Eh? Kweli.
Sawa hapa jambo moja. Yaani ukitaka nikusamehe kabisa kabisa yani. Ah, nataka wali na maini.
Na mimi nilijua nikawa naanza nikasema huyu nikisema hapa naniliu atasema wali na maini kwa sababu unapenda wewe.
Sana ila mke wangu nakupenda sana Lina. Yaani sijui nisemeje.
Na mimi nakupenda pia
Tusigombane gombane bana, riziki zinakimbia.
sana.
Tukaongee ndani.
Ah.
Maisha mke wangu.
Kweli?